Nikapitisha ujumbe kwetu.
Anytime you come and find me, I've already done everything. Just sit down. In fact, you are going to participate only if it's necessary. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want us to have some discipline. Hallelujah.
Amen.
Yeah. God is looking for servants, people that can serve diligently, people that are committed. They know it is time for God, they run to God.
Mungu anatafuta wale ambao wako tayari kumtumikia kwa moyo moja.
And that measure is beginning by the keyboardist. He has to be here on time.
Hiyo inaanza na mpiga kinanda, anafaa kuwe wakati ambao inafaa.
It is extending to other people, other ministers. We have to have discipline in the house of God.
Na hiyo ni kwa kila mmoja ambaye anatumikia nyumba ya Bwana.
So keyboardist, if you find me dancing with the keyboard here, don't come and ask me, "Pastor, let me help you." I dance it until the end so that you come on time.
Kwa hivyo mpiga kinanda ukipata nimeanza utashikilia kwingine.
I know I've given him something to think about, but I know it's a good one. It's a positive one. He knows me. Hallelujah.
Amen.
Now, in the book of Matthew, chapter 6, verse number 21,
Katika kitabu cha Mathayo 6:21,
I want to read a very brief scripture here, then we're going to pray tonight.
nataka nisome mahali kidogo tu alafu tutaomba kwa usiku wa leo.
I have the English translation version, but I would like to read I have the Swahili one, but I would like to read the English one.
Niko na Biblia ya Kiswahili lakini nataka nikasome ya Kizungu.
Jesus says some things here
Yesu anasema vitu vingine hapa
that I will deem important for us to think through tonight before we can be able to pray.
ya kwamba naona ya kwamba ni muhimu tuangalie kabla tuingie katika maombi.
In life, we are always inspired, and there are people that stars up in whatever that we are doing.
Katika maisha huwa tunatiwa bidii na kuna wale ambayo tunaangalia.
There are people, when you look at how they work or whatever thing they have given themselves to,
Kunao watu ambao ukiangalia vile wamejitolea kwa vitu vingine,
and then you try to compare your life, it gives you inspiration, it pushes you forward, it stirs you up.
unapojaribu kulinganisha inakufanya utie bidii zaidi.
There are certain things that we can carry from other things that can become the tenets of understanding of how we serve God.
Kuna vitu ambavyo tunaweza kufuatilizia ambayo itatupatia kuelewa vile tunafuata Mungu.
Even God said that you can look at the natural world and it teaches you about Him.
Hata Mungu alisema ya kwamba unaweza tazama vile vitu alivyoumba na ikakuonyesha yeye ni nani.
So therefore, anything happening around your life is supposed to teach you a lesson, how best you can serve your God.
Kwa hivyo kila jambo ambalo linatendeka katika maisha yako ni inakufundisha kitu ambayo inaweza kuonyesha vile utatumikia Mungu.
You can look at the politics of the world
Unaweza angalia siasa za kidunia,
and look at how men and women are devoted to serving politics.
uangalie vile wanawake na wanaume kwa siasa ya ulimwengu,
And look at how men are devoted to working towards the success of the economy of the world.
uone vile watu wamejitolea kufanyia kazi uchumi wa ulimwengu.
You can look at even the music, even the secular music of the world, and how people are committed to what they are doing.
Unaweza tazama hata muziki ya kidunia uone vile watu wamejitolea kuifanya.
And all this is in service and is an object of service too.
Na hizi zote ni za utumishi ama ni kile kitu ambacho inatumika.
Now look at the words of Jesus.
Tazama maneno ya Yesu.
He says, Matthew 6:21,
Anasema Mathayo 6:21,
for where your treasure is, hazina yako, there your heart will also be.
mahali ambapo hazina zako ziko, hapo ndipo moyo wako utakuwepo.
Please, I want to mark that quickly with us.
Tafadhali unakili hiyo maneno.
Where your treasure is,
Mahali ambapo hazina yako ipo.
a treasure is something that you value so much.
Hazina ni kile ambacho unathamini sana.
And many times it differs from person to person.
Wakati mwingi inatofautiana kwa mtu mmoja hadi mwingine.
To one person, it could be money that's a treasure to them.
Kwa mmoja inaweza kuwa ni pesa ndiyo hazina yake.
To another, it's their family that they are holding dear to their life.
Kwa mwingine ni familia ambayo ameweka kwa ukaribu sana kwa maisha yake.
To another, it is the fashion and the trend of the world that's a treasure to them.
Kwa mwingine ni fashoni na kila kitu kipya ya ulimwengu.
So where your treasure is, is your heart.
Pale ambapo hazina yako ipo ndipo inapatikana roho yako.
And dear brother and sister who are gathered here with us,
Kwa hivyo wapendwa ndugu zangu na madada zangu,
when you read the scripture, it's the same Jesus
wakati ambapo unasoma andiko ni yule Yesu tu
that gave us things that can lead us to worshiping God in truth.
ambaye alitupa vile tunaweza abudu Mungu katika ukweli.
And he says, a scripture I've read here several times.
Na anasema, andiko nimesoma mara kadhaa mahali hapa,
I can still read it for your hearing.
bado naweza kusoma kwa ajili ya kusikiza kwenu.
Peter says, remind them, even if they know.
Petero anasema wakumbushe hata kama anajua.
And tonight, let me join those two scriptures for you.
Usiku wa leo wacha niunganishe hayo maandiko pamoja.
Jesus, when giving the first and the most important commandment,
Yesu alipokuwa anatoa amri ya kwanza ambayo ni ya muhimu
in the book of Mark chapter 12,
Katika kitabu cha Mariko 12
certain Pharisees had come to him to ask for which is the biggest commandment.
kulikuwa na Mfarisayo alikuja kuuliza, je, agano gani ambayo ni kubwa?
And Jesus says, in the book of Mark chapter 12, verse number 29,
Na Yesu anasema katika kitabu cha Mariko 12:29 anasema
he says, the most important one, answered Jesus, is this: hear you, O Israel,
ile ya muhimu sana, anajibu Yesu, ni hii hapa: nisikizeni enyi wana wa Israeli,
the Lord our God, the Lord is one.
Bwana Mungu wetu Mungu ni mmoja.
Verse number 30 says,
30 inasema
love the Lord your God with all your heart.
mpende Mungu Bwana wako na moyo wako wote.
But he says in the book of Matthew
Lakini anasema katika kitabu cha Mathayo
that where your treasure is, is where your heart is.
ya kwamba pale ambapo hazina yako ipo ndipo roho yako ipo.
So truly, if one must love the Lord with all their heart,
Kwa kweli kama mtu anaweza penda Mungu na roho yake yote,
then there must be something they see in God as a treasure.
basi kunaweza kuwa na kitu anaona kwa Mungu ambayo inaweza kuwa ni hazina.
A treasure not in the eyes of the human eyes, the physical eye.
Hazina ambayo macho ya mwanadamu haiwezi ona.
You see, we many times work for the things of the world.
Unaona, saa zingine ama wakati mwingi tunafanyia kazi vitu za ulimwengu.
We labor and toil so much.
Tunafanya kazi tukichoka sana.
We cry and weep every time.
Tunalia tukiwa na huzuni kila wakati.
We sweat because we are looking for the things of the flesh.
Tunatoa jasho manake tunatafuta za kimwili.
But a day like this one, when you finally go down, none of the things you came with can you go with them.
Lakini siku kama ya leo, wakati ambapo utarudi chini ama utaanguka, kuna yoyote utarudi nayo.
Some forsake their own happiness.
Wengine wanaacha furaha yao wenyewe.
Some sacrifice their family.
Wengine wanatoa familia yao.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Because of seeking for the things that they want to attain in their life.
Kwa ajili ya kutafuta vitu ambavyo wanatafuta kwa maisha yao.
But the reality is that all men will sleep.
Lakini kwa kweli kila mmoja atakufa.
And even if you are lucky enough to be there when the Jesus you are preaching will return,
Hata kama itakuwa ni bahati ukapata siku ambayo Yesu atarudi, ya kwamba upatikane hiyo siku,
so that you are there, you will not go with him with anything that you worked for and toiled for the flesh.
hautaenda pamoja naye na yale yote ulifanyia kazi ulimwenguni.
So when Jesus says that where the treasure for man is, the heart is.
Wakati Yesu anasema ya kwamba pale ambapo hazina ya mwanadamu ipo ndipo roho yake ipo.
Hallelujah.
Haleluya.
He was trying to tell us that our heart must be united and find treasure in him
Alikuwa anajaribu kutuambia ya kwamba roho yetu inafaa iunganishwe na ipate hazina ndani ya Mungu juu ya kila jambo.
above all things. That which is found in God,
Haifai kuzidi kile ambacho kinapatikana ndani ya Mungu.
that which I desire so much,
Kile ambacho nahitaji sana,
which could be a necessity for my life today,
ambayo inaweza kuwa ni kitu cha kawaida ya maisha yangu siku ya leo, ambayo inaweza kufanya niishi vyema,
that can make me live better, it should not have a, like a toll on me to the level of leaving my God, seeking for that which is not found in him.
haifai kuniepusha kwa Mungu ambaye nitapata kile ambacho hakiko ndani yake.
And therefore I tone down a bit.
Kwa hivyo narudi nyuma kidogo.
Hallelujah to Jesus. It's the same Jesus that says in the same Matthew chapter 6 and verse 3,
Haleluya kwa Yesu. Ni Yesu yule ambaye anasema katika hiyo Mathayo 6:33 anasema
he says, seek ye therefore God's kingdom and his righteousness,
tafuteni mwanzo ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na kila kitu utaongezewa.
and all shall be added. Meaning that the labor of man to seek for the things of the flesh
Inamaanisha bidii ya mwanadamu kutafuta vitu vya kimwili
are all supposed to be found in God.
yote yanafaa kupatikana ndani ya Mungu.
And if you found God first,
Na ukipata Mungu wa kwanza, kila kitu unatafuta utaongezwa.
all shall be added. The job you are looking for shall be added unto you.
Ile kazi unatafuta utaongezwa.
The good family you want to build shall be added unto you.
Familia mzuri unatafuta utapata.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Many have wasted their energy.
Wengi wamepotosha bidii yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Their energy is reserved for seeking of the flesh.
Nguvu zao wameagia vitu vya kimwili,
But there is a treasure in God that you are worshiping.
lakini kunayo hazina kwa Mungu ambayo tunamwabudu.
And to that effect, Paul the apostle preached and
Said.
Kwa hivyo Paulo ambayo ni mtume alihubiri akisema,
I want to finish the word of Paul here.
nataka nimalize na neno ya Paulo mahali hapa.
In the book of Ephesians, Paul is preaching to the Ephesus church.
Katika kitabu cha Efeso, Paulo ananena na watu wa Efeso, anasema hivi, haleluya.
And he says this. Hallelujah. We read the scripture together.
Tunasoma andiko pamoja,
I got something I can say, God open my eyes.
nipate mtu ambaye anaweza sema Mungu fungua macho yangu,
That my treasure, I should find it in you.
ya kwamba nipate hazina yangu ndani yako,
That my hope may be built on the understanding of your word.
ya kwamba tumaini yangu iwe katika kuelewa neno lako,
That all things that I have desired may come as a second priority.
ya kwamba kila matamanio ya maisha yangu iwe kitu ya pili,
Doing your will may become a first priority.
ya kwamba kufanya mapenzi yako iwe ni kitu ya kwanza.
You can say a good amen for Jesus.
Unaweza ambia Yesu amen mzuri, pigia kelele ukisema amina.
Can you shout amen to Jesus? I cannot hear you, brothers and sisters. It seems I'm preaching wrong message for you.
Siwezi wasikiza dada na ndugu,
It seems I'm preaching the wrong message to the wrong people.
ni kama nahubiria watu ambao hawafai.
Can I hear amen from you?
Je, naweza sikiza amen kutoka kwenu?
Hallelujah. You did not have some lunch. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
The scripture says in the book of Ephesians 1 verse number 18.
Andiko inasema katika kitabu cha Waefeso 1:18.
Look at this.
Angalia hii.
I pray also that the eyes of your heart may be opened,
Naomba ya kwamba macho ya moyo wenu pia ikapate kufunguliwa,
in order that you may know the hope that be in the hope to which he has called you.
ya kwamba mkapate kujua ile matumaini ya kwamba aliwaita kwa nini.
Now look at this.
Angalia hii,
The riches of his glorious inheritance in the saints.
yale mali, utajiri wa utakatifu wake.
Utajiri. Hallelujah.
Haleluya.
The riches of his glorious inheritance. Utajiri wa inheritance nini? Urithi wake wenye utukufu katika utakatifu.
Urithi wa utukufu.
Hallelujah to Jesus.
Angalia kwa Yesu.
There is a riches in Jesus, in the calling that you are serving.
Kuna utajiri kwa Yesu katika ile wito wake.
There is a treasure in Jesus
Kunayo hazina ndani ya Yesu ambapo kila mmoja anapata mali.
that we all should be desiring. There is a treasure in God
Kunayo hazina kwa Mungu
that He has called us to live by.
ambaye ametuita ili tuishi nayo.
A treasure that can make you live over your enemies.
Hazina ambayo inaweza fanya uishi juu ya maadui yako.
Jew. A treasure that can have you make have power over the things of the flesh.
Hazina ambayo inafanya uwe na nguvu juu ya vitu vya kimwili.
You see, the reason why man is struggling and suffering
Sababu ya kuwa mwanadamu anateseka na amekaa pamoja
is because the things of the flesh have power over man.
ni kwa maana vitu vya kimwili zimezidi mwanadamu.
It has power over man.
Iko na nguvu juu ya mwanadamu.
Men are controlled by flesh.
Wanadamu wanaongozwa na mwili,
They are controlled by the money they want.
wanaongozwa na ile pesa wanataka,
Yet in God we are given the power to have control over it.
bali kwa Mungu unapewa nguvu ya kuiongoza.
Many are controlled by love they want to have in the family.
Wengi wanaongozwa na upendo wanataka katika familia, kwa maana wanaitaka kwa ajili ya familia yao,
So because they want it in their family, they allow it to ruin their life.
wanaacha ili ongoze maisha yao.
Many are dying of stress-related diseases.
Wengi wanakufa kwa ajili ya tabu nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Stress-related diseases.
Kwa vitu ambavyo vinawafadhaisha.
Magonjwa yanahusiana na mawazo.
Amen.
Hallelujah to Jesus.
Amen.
Today as I staying here, many people are suffering of stress-related diseases.
Leo tunapokaa hapa, wengi wanateseka na magonjwa yanayoletwa na mawazo.
And it's not because they were thinking bad things.
Si ya kwamba alikuwa anafikiria vitu vibaya.
Some of them are thinking how to have their family standing right.
Wengine wanafikiria vile familia inaweza simama vyema.
Some are thinking how they can have a good job.
Wengine wanafikiria vile wanaweza kuwa na kazi nzuri.
Some are thinking how they can have a restored marriage relationship.
Wengine wanafikiria vile wanaweza rejeshewa ndoa zao.
Some are thinking how their countries can do better.
Wengine wanafikiria vile taifa inaweza fanya vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Ambia Yesu
God gave us power to rule over those things by his word.
alitupatia nguvu ya kuongoza hizo vitu zote za ulimwengu.
This is the treasure that's found in the calling that we have as saved.
Hii hazina inapatikana kwa wito wa Mungu,
That by his word we rule over the things that we want.
ya kwamba kupitia neno lake tunaongoza kila kitu tunahitaji.
Many have allowed themselves to be ruled by lust of the flesh.
Wengi wamejiachilia ili waongozwe na tamaa ya mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Now lust is ruling over them.
Kwa hivyo tamaa inawaongoza,
They want everything for themselves.
wanataka kila kitu kwa ajili yao.
And in the process, they end up dying for what they want.
Katika hiyo Tafuta kile ambacho wanatafuta.
There is a treasure in God.
Kuna hazina ndani ya Mungu,
A treasure that makes you have control over this life.
hazina ambayo inafanya ukakuwa unaongoza kile ambacho unataka maisha yako,
A treasure of walking in the power and testing the heavenly power.
hazina ambayo inafanya unatembea kwa nguvu na unaonja nguvu za mbingu.
So when Paul looked at the church in Ephesus,
Wakati Paulo alitazama kanisa ya Efeso, alifanya maombi.
he made prayers. And at the center of his prayers to the church in Ephesus,
Wakati alipokuwa anaomba kwa kanisa ya Efeso, anasema,
he says, I pray that your eyes be opened.
naomba ya kwamba macho yenu yafunguliwe.
Many have gone the wrong way because they cannot see the treasure in God.
Wengi wameenda njia badala, manake hawezi ona hazina kwa Mungu.
Many are torturing themselves
Wengine wanajitesa kama yule mwana mpotevu ambaye alienda mbali na baba yake,
like the prodigal son that went away from his father. He did not see anything good in his father.
hakuona lolote mzuri ndani ya babake,
The treasure was not found in his father's household.
hazina ya kutopata vitu vya nyumba.
So he now left.
Basi akatoka
He thought good things are found away from his father,
akadhani vitu vizuri vinapatikana mbali na babake,
only to find himself in a land of suffering.
ili ajipate tu mahali ambapo alikuwa anateseka.
Hallelujah. Are you suffering?
Haleluya! Je, wateseka?
Treasure is found in the calling of the God's word.
Hazina inapatikana katika wito wa neno la Mungu.
When many can surrender before God
Wakati wengi watajiachilia mbele za Mungu, waseme, Bwana Yesu, ninaliita jina lako,
and say, Lord Jesus, I call out your name. I'm ready to submit your word.
niko tayari kujinyenyekelea neno lako.
If what I want is not available,
Kama kila ambacho nahitaji haipatikani,
I know it is all found in you.
najua inapatikana yote ndani yako.
I need you, Jesus.
Ninakuhitaji Yesu.
So Paul says that the eyes of your heart may be opened.
Basi Paulo anasema ya kwamba macho ya roho yenu ione.
When your eyes are opened, the treasure I just talked about here, that's where your treasure is, your heart will be.
Wakati macho yako yanaona hazina ambayo tunaongelelea, ya kwamba mahali ambapo hazina yako ipo, roho yako itakuwapo.
And Paul is preaching and praying and says that the eyes of your heart may be opened.
Na Paulo anahubiri anakiomba na kusema ya kwamba macho ya moyo wako ifunguliwe.
When the eyes of your eyes will be opened, you will see the treasure found in God.
Wakati macho yako itafunguliwa, utaona hazina inapatikana kwa Mungu.
The thing of the world will become empty.
Vitu vya ulimwengu vinakuwa bure.
You will say like Paul, all that I held and esteemed behind my life,
Unasema kama Paulo, kila kitu ambacho nilikuwa nacho ambacho niliona ni nzuri
they are becoming like dung unto me.
yamekuwa kama mavi mbele yangu.
Man, hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Until the eyes of the heart of man are open.
Hadi macho ya moyo wa wanadamu ifunguliwe.
Arise on your feet, you want to pray.
Inukeni miguuni penu, tunataka kuomba.
Sister, I don't know if you're in church here.
Dada, sijui kama upo kanisani.
Let us arise, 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 arise.
Tunaomba ili tuombe.
Arise, we want to pray.
Tunainuka ili tuombe.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Arise on your feet.
Inukeni miguuni penu.
I want the people to come forward here.
Nataka watu wasonge mbele.
Our camera person can move a bit, just stand here.
Mtu wa kamera anafaa songe mbele kidogo.
Sisters who are at the back, just come this side, please.
Dada zetu ambao wako nyuma, tafadhali msonge mbele.
Occupy this place, please. Don't stay there. Occupy here.
Mkakuja mbele.
Come in front, I want to pray together.
Songeni mbele tuombe pamoja.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Paul says that the eyes of your heart will be open.
Paulo anasema ya kwamba macho ya roho yenu ionekane.
Daughter, I want to tell you tonight,
Binti, nataka nikwambie usiku,
before the eyes of your heart are open,
kabla macho ya roho yako ifunguliwe, utang'ang'ana.
you will struggle. You will want to follow God.
Utatamani ufuate Mungu, hautaweza kumfuata,
You will not be able to follow. Because you will see with the physical eyes.
kwa maana utakuwa unaona na macho ya mwili kimwili.
And your physical eyes will give you carnal things.
Macho ya kimwili itakupatia vitu vya kimwili,
And you'll be entangled in the chains of the devil.
na utashikana na vitu vya kimapepo.
You will pray in the name of Jesus.
Utaomba kwa jina la Yesu, lakini bado tu mahali pale tu,
But still at the same point, still overcome by the power of the flesh.
bado umeshindwa na nguvu ya kimwili, hauna nguvu yoyote juu ya mwili yako.
No control over your life. But tonight I want to pray, as you also pray, that the eyes of your heart be open.
Lakini usiku wa leo nataka niombe vile wewe pia unaenda kuomba ya kwamba macho ya roho yako ifunguliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And tell God that I may see with the eyes of my heart.
Na umwambie Mungu ya kwamba ili nikapate kuona na macho ya roho yangu.
Close your eyes and begin to pray.
Funga macho
Begin to pray in the name of Jesus.
anza kuomba kwa jina la Yesu.
Never.
Close your eyes and begin to pray.
Funga macho, anza kuomba.
Tell Jesus that I may see with the eyes of my heart.
Mwambie Yesu ya kwamba nipate kuona na macho ya roho yangu,
I may see with the eyes of my heart.
It's hot.
niweze kuona na macho ya roho yangu
Look at
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
Begin to pray and say that I may see
Anza kuomba na useme ya kwamba nipate kuona
Teki.
not with the carnal eyes, because carnal eyes
sio na macho ya kimwili,
Their friends.
Give to me fear.
Kwa maana macho ya kimwili inanipa woga.
Physical eyes, they
Macho ya kimwili
Super bien.
tell me
Friends.
inaniambia
I've been left behind so much.
nimeachwa nyuma sana.
The physical eyes tell me I not look beautiful.
Macho ya kimwili inaniambia sionekani mrembo,
I should do some things on my body to be beautiful.
kama nitengeneze kitu nikuwe mrembo.
The physical eyes tell me I'm not handsome before men.
Macho ya kimwili inaniambia mimi sio mtanashati mbele ya watu.
I can think of everything to look handsome.
Kama nitengeneza kitu niwe mtanashati.
I want to tell you tonight, if you can genuinely open your heart
Nataka niwaambie usiku, kama unaweza kufungua moyo wako kwa kweli, useme Bwana Yesu,
and say, Lord Jesus, open my spiritual eyes,
fungua macho yangu ya kiroho ili nione na macho ya kimoyo, katika jina la Yesu.
that I may see with the eyes of the heart. In the name of Jesus. Maombi yangu yafike kwako, ee moyo uliopondeka utadharau ikiula
I am full. This is Lorenzo.
nifanane nawe,
In the morning.
nifanye kama wewe unifinyange,
Hi.
Twice, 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 twice. Nitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Inaweza kusema maombi yangu, oh, pick me up and say, yafike kwako, moyo uliobondeka, moyo uliobondeka, utata oh, ni kiu yangu, tena ni haja yangu. Ehe, haleluya, asante Bwana, nifanane nawe, nifanane nawe Yesu.
Yeah.
Nifanane. Oh, maombi yangu, inaweza kusema yafike kwako.
Eh,
Moyo uliobondeka, uliobondeka, oh, ni kiu yangu wewe, tena ni haja yangu wewe, haja yangu, nifanane nawe, unifanye kama wewe. Mwambie Yesu unifinyange, unifinyange, unifanye, fanye kama wewe.
it is hot.
Unifinyange, unifinyange, unifanye, nifanye, nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, wakini, wakini. Inua moyo wako, sema wakuone. Asante Bwana. Wanapokutazama muone nani? Wewe unifinyange, unifinyange, wakini, wakini.
My dress is full. Huh?
Asante Yesu.
Look at us now. Clothes are not fitting us.
Asante Bwana. Yes.
You have come big, you also.
Unifinyange, unifinya, wakini, wakini, yehe, pokea, iwaite, yehe, unifinya,
Big, big ones.
wakini, wakini. Asante Bwana. Let I see. Let I see that you become like him. In the name of Jesus. Lord, I pray tonight over the congregation gathered here and even far away in the social media. I thank you for your hand for touching them, oh, drowning every power of Pharaoh, drowning every power of curses, drowning every power of the city. In the name of Jesus, I release the healing power.
Yes.
Deliverance. Oh, hallelujah.
There are many.
Let their eyes see in the name of Jesus.
Not even the spray, the what?
Those that have been blind, blind at the devil, not to see anything see.
The trash bin. We need to have one.
Lord, bring them where they can see the report, where they can see the promises that you have for them in your calling, in the name of Jesus, over their families, over their marriages, over their jobs, over their nation.
I was not eating. Lawrence, what's wrong with you?
I thank you, Jesus, over their own personal life, over their health, over their business, over their jobs, over their marital status.
Teki.
Oh Lord, over their relationship. Tonight, Lord, I arise, I speak an uprising, a shift in their lives, in their understanding. Lift them, Lord, before your presence, that they may see, that they may see, that they may see, they may see that you see, they may see that you see accountable. In the name of Jesus, when they were to spy the land that I promised unto them, Lord, they saw the report. It was doable. Oh, even tonight, you are called upon us to heal us, to deliver us, to uplift us, to prosper our lives, our marriages, our families, our children education. Lord, that they may see you are the cause and work, Lord, to work the prosperity of your word, of your will upon their life, in their hearts.
This one, let's eat fast, fast. Become full fast.
Let their eyes be open. Let them are blinded. I speak, Lord, that they must open in the name of Jesus.
You said yesterday, yesterday. Tired with this sauce every day, every day.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana.
The sauce that we usually eat.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante.
I look tired.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Asante kunifungua.
Okay, this is our food, our work.
Kufungua maisha yangu, kufungua ndoa yangu, kufungua kazi yangu, kufungua biashara yangu, kufungua watoto wangu, kufungua afya yangu, kufungua kanisa langu, kufungua huduma yako kwa yangu. Kila nguvu za giza, leo mitambo ya kuzimu inateketezwa kwa jina la Yesu. Yes, Lord, asante Bwana. Asante Bwana. Yes, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ni wewe Bwana. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Lift your hands to glory. Lift your hands to glory. In the name of Jesus. Father, I thank you we gathered here. We worship you. We praise you. I thank you for the congregation. I thank you for healing, Lord. I thank you for rebuking demons and the power of darkness. Thank you, Jesus. Thank you for touching and rebuking every devourer. Kila nguvu la giza. Mimi ambao mnashika makosa watu. Toka kwenda kuzimu. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Na kufunga Bwana kibali chako. Asante Bwana wa Yesu. Asante kwa ponya toa Bwana. Maisha yao Bwana, asante kuponya Bwana. Asante mpaka pande. Tunapofunga Bwana kibali chako kiachia maisha yao Bwana. Tunapotoka hata wale ambao kuna hapa Bwana, hata unatazama katika mtandao Bwana. Asante kwa kugusa, kwa ponya ndio zao, kuharibu kila nguvu za giza, visirani vyote, kufungua macho yao Bwana. Baraka yako ndio macho yao Bwana. Asante Bwana. Pokea sifa, upendo huu udumu katikati yetu, utufundishe njia yako Bwana. Pokea sifa usiku wa leo. Tumeomba tukiamini jina lako. In the mighty name of Jesus, we are praying, believing. And the church said, Amen. Amen. God bless you so much. Thank you, Jesus. Amen. Amen.
Ah, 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 bado.
Amen.
It has remained now Haman and Jesse.
Amen.
Yesterday, me.